NYUMBA YA NYERERE ALIYOIUZA AKARUDISHIWA KIMTINDO AKAIGAWA. Mwandaji ni Elvan Istanbul. Mimi naitwa Ananias Edgar. Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam unaiona sasa, enzi za mkoloni ilikuwa ni kama Oysterbay kwa Waswahili wa Tanganyika. Tunaambiwa enzi hizo baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alimuomba rafiki yake Mustapha Songambele amtafutie kiwanja katika maeneo hayo. Naye akampatia, akajenga nyumba ambayo sasa imegeuzwa kuwa makumbusho ya taifa. Mwalimu Nyerere aliyefariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999 anakumbukwa kwa namna alivyoona umuhimu wa kununua kiwanja na kujenga nyumba yake eneo hilo la Magomeni Mikumi mkoani Dar es Salaam. Kila muhifadhi wa jengo hilo ukilitembelea hakosi kusema kwamba si serikali iliyoamua kuifanya nyumba hii kuwa makumbusho, bali Mwalimu Nyerere ambaye alitaka Watanzania wajue historia yake kisiasa. Wahifadhi wengi ambao nimewahi kuzungumza nao hapo wanasimulia kuwa Mwalimu Nyerere baada ya kupata tetesi kuwa anaweza kuteuliwa kuwa waziri mkuu, alitafuta sehemu ya usalama na ndipo rafiki yake mzee Songambele alipomtafutia kiwanja hicho kilichopo Magomeni, mtaa wa Ifunda. Mwalimu alikinunua kiwanja hicho mwaka 1957. Tunaambiwa kuwa wakati ule ulinzi ulikuwa mdogo, hivyo kwa mtu anayeanza kuchipukia kisiasa na kuweza kushika nafasi kubwa katika nchi, alihitaji sehemu salama ya kuishi. Aidha, historia ya kisiasa ya Mwalimu ilianza wakati akiishi katika nyumba hii, na baada ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu alikwenda kuishi katika nyumba ya serikali pale Sea View na baadaye Ikulu. Nyumba hii alijenga kwa kiinua mgongo chake baada ya kuacha ualimu shule ya sekondari ya Pugu. Historia inasema aliamkia katika nyumba hiyo kwenda kuapishwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika Januari 1 mwaka 1960 na kuanza rasmi shughuli za serikali. Wahifadhi mbalimbali wa nyumba hiyo wanasema pamoja na nyumba hiyo kuwa ya pekee, Mwalimu aliwahi kuiuza baada ya kutokea mgogoro katika familia yake iliyokuwa ikiigombea. Inavyoonekana Mwalimu baada ya kuwa waziri mkuu alitelekeza nyumba hii na ndugu basi bwana wakaanza kuigombania. Mwenyewe baada ya kupata taarifa hizo aliamua kumaliza ugomvi wa ndugu kwa kuiuza. Aliwahi kusema muhifadhi wa nyumba hiyo Emmanuel Katarok. Hata hivyo, historia nyingine iliandikwa mwaka 1973 wakati jumuiya ya wafanyakazi JUWATA ikitimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Mwalimu Nyerere alialikwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo na jumuiya hiyo ilimzawadia nyumba hiyo. JUWATA walimwambia Mwalimu, tunataka kukupa zawadi. Alipoifungua alikuta ni hati ya nyumba yake, tena aliyoiuza kwa mtu mwingine, anasema Katarok. Viongozi wa JUWATA walimnunulia Mwalimu nyumba hiyo kutoka kwa mtu aliyemuuzia kwa shilingi 35,000 kwa kipindi hicho na kumrudishia mwenyewe kimtindo kwa njia ya zawadi. Aliwashukuru kwa kuirudisha mikononi mwake. Hata hivyo, alisema asingependa ibaki kwenye mikono yake, kwani inaweza kurudisha matatizo aliyoyakwepa, na hivyo akaamua kuitoa kwa serikali ili ifanye kuwa nyumba ya makumbusho. Pamoja na kuwa vitu vingi vya Mwalimu vilipotea, lakini ndani ya nyumba hiyo vipo vitanda vya familia, kikiwemo kile kitanda alichokilalia kabla ya kuhama. Vitu vingine vilivyopo ni kabati la jikoni, kabati la kuhifadhia fedha, pasi ya mkaa, mtungi wa kuhifadhia maji, redio ya mbao aliyopewa na Malkia Elizabeth wa Uingereza, makochi, cherehani na vyombo vya jikoni. Pia kuna noti, vitabu alivyowahi kuandika kama vile Ujamaa ni Imani, Maendeleo ni Kazi, Education to Self-Reliance, Tujisahihishe, Tanu na Rahia, Our Leadership and Destiny of Tanzania na vinginevyo vingi. Vitu vingi vilivyopo ndani ya nyumba hiyo vilipatikana kutoka kwa Mzee Omari, aliyekuwa baba mlezi wa Mwalimu Nyerere, ambaye inaelezwa kuwa baada ya kuona nyumba haina mwelekeo, alivichukua na kwenda navyo Dodoma kuvihifadhi. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, Januari 26 mwaka 2018, alitembelea nyumba hiyo na kuahidi kuikarabati ili kuvutia zaidi.
Mwandaji ni Elvan Istanbul. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.